Bana, hii ndio ndege yetu ya Tanzania bana. Nakutana na mtu kama huyu anakuzuia, usinizuie mkono bana, toka bana. Anakuambia tumechelewa, ndege yako, tiketi yako inauzwa. Anapo watu wengine. Ndio maana mashirika yanawashindaga ya Tanzania. Meneja yetu ya Tanzania sio wa Mwanza. Watu mnakuja hapa mjachelewa, tiketi zenu zinauzwa, wanauziwa watu wengine kwa sababu ya tamaa ya hela. Shirika haliwezi kwenda hivyo, ndio maana shirika linawashindeni. Shirika kidogo mnapewa dhamana, mnauza tiketi za watu.
Kwa masaa matatu hivi ambayo ameshakwisha kupita, nafikiri uliona clip fulani hivi ambayo ilikuwa ina trend kwenye mitandao ya kijamii ya ni Instagram pamoja na Facebook kiupande fulani hivi kiplani, ambayo ilikuwa ni kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz na timu nzima ya Wasafi Media na akina Harmonize na wanamuziki wengine wakiwa kwa Mwanza na wameshindwa kurudi kwenye show zao na kurudi kwenye bishe zao za kawaida. Ilionekana kwamba wamekosa tiketi ya ndege na tiketi yao imeshakwenda kusha kuuzwa, na mhudumu wa ndege pale alikuwa anaonekana kwamba akiwajibu fyadi akiwaambia kwamba tiketi zimeshauzwa. Basi mtu mzima Diamond Platnumz baada ya video ile akaamua kukaa kimya, akaamua kuposti gazeti fulani hivi kwenye Instagram account yake na akaposti picha fulani hivi ya Air Tanzania na akasema, na nukuu, naomba nisisitize kuwa siku ya tarehe 16 mwezi wa 12 mimi Nasibu Abdul Juma Isaac na niliokuwa nasafiri nao tokea Mwanza. Sikuchelewa ndege kabisa, nilifika muda sawa kama usafiri wa ndege. Na akaendelea kuthibitisha na kusema kwamba tena hakuchelewa mtu yoyote na alikuja tena mtu wa Air Tanzania na kutambulisha kuwa kwa sasa msimu huu wa sikukuu na ndege nyingi sana zimekatisha safari zao za kwenda Mwanza, ndio maana tiketi zimekuwa ni dili sana. Basi Diamond Platnumz alikuwa ameandika maneno mengi sana marefu, akaendelea kuandika pale maneno kama, ukiendelea kusoma kwenye ile gazeti lake ambao ni kama ujumbe wa kwenda kwa Rais Magufuli, na akaendelea kumwambia kwamba hichi chombo ni cha kwetu na anatumaini kwamba hizi ndege zimeletwa kwa ajili ya Watanzania na zimeletwa kwa ajili ya sisi Watanzania kuweza kuzitumia na tuweze kunufaika nazo. Sasa inakuwaje pale mtu anapokuwa anazitumia kinyume na sheria, na inakuwaje pale mtu anapokuwa anafanya yeye kama yeye anapotaka? Aliendelea kusema Diamond Platnumz akimtagi pale Magufuli, akamwambia tunaomba utuangalie, mimi naongea kama mzalendo. Na akasema ushauri wake, anatoa ushauri kama mzalendo, anamuomba mzee Magufuli mheshimiwa aende akashughulikie na hilo swala kuhusiana na Air Tanzania, kwani ni swala ambalo hata ungefanyiwa ni wageni wengine ingekuwa ni swala ambalo ni aibu kiplani na mla fulani hivi. Basi hao ndo walikuwa wameandika Diamond Platnumz, na aliandika maneno mengi sana ambayo kiupande fulani hivi ni mwana nikikusogezea itakuwa ni kesi sana. Mimi sina la ziada, wananiita Prince Mosha. Unaweza ukanicheck kupitia social networks mbalimbali, natumia Prince Mosha jina moja tu. I'm out. Ciao.